Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan hamda washukru lillahi shukran shukra wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tanfa'una yawm Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ibnu Abdullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Yaqulu jalla wa ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu zangu Waislamu, tumemhimidi Allah, na kama tunavyosema, kwa nini tusimhimidi Allah? Kwa sababu hili neno la alhamdulillah aliyetufunza ni yeye mwenyewe jalla jalaluhu. Neno la kwanza katika Quran, katika mushaf, baada ya kusema bismillahir rahmanir rahim, wasema alhamdulillah, wamhimidi Allah katika suratul Fatiha. Bal hiyo suratul Fatiha yenyewe katika majina yake As-Sab'ul Mathani, suratul Fatiha, moja katika majina yake ni suratul Hamd. Baba yetu Adam alayhi salam, baada ya Allah kumuumba, ameshamuumba kamili, ameshamvuvia, ameshakuwa sasa ni kiumbe sawasawa, insan. Adam alichemua. Neno la kwanza alilolitamka Adam alisema alhamdulillah, ikamjia jawabu yarhamukallah. Na sisi ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa anatufundisha mtu anapochemua aseme alhamdulillah, wale waliokuwa karibu yake ambao wamemsikia wamwambie yarhamukallah. Bal Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifikwa na jambo lolote lenye kufurahisha au pengine halifurahishi, hapa tuzungumza huzni, msiba, alikuwa akitanguliza kwa kusema alhamdulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika watu bora ambao watakaoingia peponi ni alhamadun, ni wale wenye kumhimidi Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Hivyo sisi tumeanza kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Himdi ni zake, ni neno ambalo yeye jalla jalaluhu aliyotufundisha. Hivyo na kuomba ndugu yangu katika iman, unapofikwa na jambo lolote, basi kathirisha kitu cha kwanza kusema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu yuwasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni aya iko katika Suratul Ahzab aya 56. Kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu watu wengi waijua hii aya lakini hawaijui iko katika sura gani. Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Allah anamteremshia rehma mtume na malaika wake wanamwombea dua kwa vitendo vizuri alivyovifanya. Enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, hii ni amri, sallu alayhi wasallimu taslima. Enyi mlioamini, msalieni mtume, muombeeni rehma na muombeeni amani. Pengine suala litakuja, Kwa nini tumswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam? Suala linaweza kumpitikia huyu mwanadamu, huyu Muislamu, kwa nini tumswalie Rasulullah? Kwanza ni kumtukuza mtume wa mwisho. Hii ni amri, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Ukitaka kujua kuwa wewe moja katika mambo ambayo yataka ujue kuwa mimi katika mu'minin, fuata hii amri, sallu alayhi wasallimu taslima. Daima kwa wingi kuwa ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sasa inakuja suala, kwa nini tumswalie? Kwanza ni kumtukuza mtume wa mwisho. Mtume wetu Muhammad ni mtume wa mwisho, hakutakuja tena mtume wa mwisho, hakutakuja tena mtume baada yake. Kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika kumtukuza, kwani yeye ni mtume wa mwisho. Na hii ni neema yetu sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kujaliwa kuwa yeye ndiye mtume wetu. Lazima uwe na fakhri kuwa mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nakumbuka hichi ni kisa cha kweli ndugu zanguni, sizungumzi kwa fakhri. Mimi nafanya pahala katika hospitali. Mmoja katika madaktari kwetu aitwa Dr. Abdul Qayyum. He is an ophthalmologist, istishari amradh al-uyun, istishari al-uyun. He is a consultant ophthalmologist. Yeye ni daktari, ni consultant wa magonjwa ya macho. Yani yeye takhasus yake ni tabibu wa macho. Allah akamruzuku mtoto akamwita Ahmad. Ahmad ni moja katika majina ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapeleka salamu Pakistan, yeye ni Mpakistani, kuwa mimi nimepata mtoto wa kiume na nimemwita Ahmad. Asema simu ilikatika usiku, mamangu akanipigia simu kutoka Pakistan. Siku zile bado si mambo ya jawalat hizi mobiles, ilikuwa bado. Asema mamangu hata hajui code number, pin number ya Saudia. Aliwaamrisha ndugu zangu wakamconnect katika simu. Asema simu imelia, sisi tumelala. Nikishtuka nikiinua simu ni mamangu. Naam ya umma. Amwambia mimi sitaki mjukuu wangu aitwe Ahmad, nataka ulibadilishe. Ya Allah, kabla hujajua jawabu najua hapo ushashtuka, huyu mwanamke gani huyu? Huyu ni mwanamke anayempenda Mtume Muhammad. Huyu ni mwanamke kanita mu'mina. Mara nyingi sisi watu wa East Africa, unaposikia jambo haraka wakati uamuzi na kuomba uniazime masikio ili ukisikie kisa mpaka mwisho, na kabla sijakamilisha na kuomba umsalie Rasulullah. Sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amwambia, ewe mtoto wangu, na kuomba umbadilishe mtoto wako jina la Ahmad, sitaki mjukuu wangu aitwa Ahmad. Simu ikakatika. Asema nikafanya wasiwasi, nikalala. Sasa kwa nini nibadilishe? Hili ni jina la Mtume, vipi mamangu? Sasa yuanieleza, nikamwambia mamako yuwaswali. Akaniambia mamangu yuwaswali faradhi na yuwaswali qiyamul layl. Ya Allah. Naam, Dr. Abdul Qayyum, endelea kutueleza kisa. Akasema sasa naingiwa na wasiwasi, nikapiga simu nikamuuliza mamangu, mama, kwa nini hutaki nimwite mtoto wangu Ahmad? Kwa nini wataka nibadilishe jina la mtoto wangu aitwe Ahmad? Kwa nini wataka hutaki mjukuu wako aitwe Ahmad? Akamwambia, mtoto wangu, ingawaje wewe ni daktari, ingawaje wewe pengine ni daktari mkubwa wa macho, lakini wewe una ghadhabu, wewe una hasira.
Nilipokuja kukutembelea ukikasirika, ilikuwa wewe waweza kumwambia mtu yoyote, wewe kelbu, wewe huna adabu, halafu wataja jina. Sitaki mtoto wako huyu mjukuu wangu kesho aje akose, uje umwambie huna adabu Ahmad, umekosa adabu ewe Ahmad. Hili ni jina tukufu. Ikiwa mtoto wangu waweza kubadilisha jina lako ukaweza kuliheshimu hili jina, usiweze kumtolea maneno yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu, kama kumwambia huna adabu Ahmad, umekosa adabu Ahmad, mjinga Ahmad, punda. Ikiwa waweza wewe kubadilisha tabia yako ukaliheshimu hili jina, basi baki nalo. La sivyo, ikiwa utabaki na ghadhabu zako na tempa zako, na kuomba ulibadilishe jina la mjukuu wangu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Asema nilianza kusikia mwili wangu wantetema, nimeanza kulia, nimemwita mtoto wangu Ahmad. Mamangu pengine si msomi, anavyompenda mtume wetu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anavyolipenda jina la Ahmad na Muhammad, anaambia ikiwa waweza kuliheshimu hili jina na kuomba ubaki nalo na usimkosee heshima huyu mtoto siku yoyote, pengine ukamkaripia ukamtolea maneno ambayo si ya kumridhisha, hili jina ni tukufu na lazima wewe uliheshimu. Kwa nini sisi twamswalia Mtume Muhammad? Kwa sababu yeye ni mtume wa mwisho. Kwa nini sisi twamswalia Mtume Muhammad? Lazima tumtukuze. Kwanza sisi kumswalia ni ibada kwetu. Sisi tunapomswalia ni rehma kwetu na fadhla na thawabu zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashra, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashra, atakayenisalia sala moja Allah atamsalia, atampa rehma zake mara 10. Atakayemsalia sala moja, unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mara moja, Allah anakusalia wewe mara 10. Sheikh Muhammad Hassan ni sheikh maarufu katika Ahli Sunna wal Jamaa, yuko Masri. Asema siku hiyo kuna mwanamke alimjia, mwanamke mtu mzima, akaja akamwambia, ya Sheikh, mimi leo na siku tatu sijamuota Rasulullah. Naam. Mwambia la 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 mama, hebu rudia, bado sijafahamu. Amwambia mimi leo na siku tatu sijamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume asema man raani fil manami faqad raani fa inna shaitana la yatamathalu bi, anayeniona mimi katika usingizi huwa ameniona, kwani sheitani hajimathilishi na mimi. Amwambia wewe wamswalia Mtume? Amwambia mimi simswalii kama nyinyi mnavyomswalia, nyinyi ni mashekhe, ninyi watu wakubwa. Amwambia wewe wamswalia mara ngapi Mtume? Amwambia mimi kwa siku namswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara 10,000, mara 10,000. Ya Allah, mwanamke kwa siku anamswalia Mtume Muhammad mara 10,000, na kila siku anamuota Rasulullah, anamuona Rasulullah. Imetokea mara tatu hajamuona Rasulullah, siku tatu ankuja kushtaki kwa Sheikh, amwambia mimi leo ni siku tatu sijamuota Rasulullah. Jil ya leo, generation ya leo, hata sifai kusema waota nini, si makamu hapa pahala ni patukufu kusema watu wa siku hizi waota nini. Yuko bwana Ramadhani mbili zilizopita, namuona siku ya pili ana huzni, mgonjwa mgonjwa Alhabib, Una nini shekhe? Ananiambia bwana usiniambie bwana, usiniambie wewe bwana. Ndio, kuna nini Alhabib? Una nini? Mbona unahuzunika, mgonjwa wewe? Ananiambia bwana, nalala jana naota ndoto mbaya mbaya, naota naamka narudi nikilala, sikulala vizuri, babaiko. Una nini? Asema Brazil wamfungwa na Germany bao 7. Ya Allah, yahuzunisha Alhabib. Asema Brazil imfungwa bao 7. Asema nalala nkiota nainuka nini. Nikamwambia na wewe katika kuota hukusikomboa? Ananiambia shekhe, namna gani bwana? Namwambia nakuuliza. Asema sitakomboleka vipi? Namwambia wewe shetani ankutezea ulipokuwa macho na ankutezea pia ulipokuwa unlala. Mtume asema man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashra, atakayenisalia sala moja Allah atamsalia, atampa rehma zake mara 10. Wewe pale unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, unaposema tu Allahumma salli ala Muhammad, huo umemaanisha nini? Sala ya Allah kwa waja wake ni rehma na kuwasifu kwa malaika. Allah, unaposikia kuwa Allah anakusalia, huwa anakusifu kwa malaika. Sala ya malaika, inna Allaha wa malaikatahu, sala kwa malaika kwa waumini ni dua na kuombea maghfira. Huwa hawa malaika wanamwombea dua Rasulullah, wanamwombea maghfira Rasulullah, kupata daraja ya pepo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema aula nnasu bi yauma alqiyama aktharuhum alayya salatan, watu wa mwanzo kwangu, watu watakao kuwa karibu yangu siku ya Kiyama ni wale wanaonisalia sana. Wataka kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kathirisha kumsalia Rasulullah. Lete kwa wingi kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mfundishe ahli yako, mfundishe mkeo, wewe mkeo akufundishe wewe, wafundisheni watoto. Baada ya adhan kushaadhiniwa, hayya ala salah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Msalie Mtume kwa wingi. Kumsalia Mtume ni kudhihirisha mapenzi yetu kwake. Mwenyezi Mungu asema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, nabii yani Mtume Muhammad ni bora zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Umar ibn al-Khattab alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kuwa yeye anampenda Mtume kuliko chochote ila nafsi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar kuwa hadi ampende hata kuliko nafsi yake ndipo yatakapothibitika mapenzi yake. Na Umar akakubali kuwa anampenda kuliko hata nafsi yake. Kwa hiyo sisi lazima tumpende Rasulullah kuliko nafsi zetu. Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni thawabu alizokwisha ahidiwa. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Katika Suratul Qalam Allah anasema nun wal qalami wama yasturun ma anta binicmati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghaira mamnun, hakika wewe una malipo yasiyokatika, malipo yanaendelea tu. Kwa wale ambao wanapata fursa ya kwenda Madina Almunawwara, wapate fursa kwenda kuswali kwenye msikiti wa Mtume, Masjidu Nabii sallallahu alaihi wasallam. Halafu unapita kwenye kaburi lake unamsalimia, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Pale unaposema Allah kwa utukufu wake Anamjalia Mtume anakujibu, Mtume anaitikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu yangu Muislamu, kuna jambo ambalo twalikariri. Wewe ndugu yangu Muislamu waswali, unasimama Allahu Akbar, unasimama kuelekea qibla, una rukuu, unaatadil, una sujud, halafu unakaa kwenye tashahud, unasemaje? Attahiyatu lillahi wassalawatu tayibat. Halafu unasemaje? Unasema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika tashahud wewe unatoa salamu, unamwamkua Rasulullah, unapeleka salamu kwa Rasulullah, inapitikia kwenye fikra zako, inatembea kwenye damu yako, moyo wako unakuwa hadhir kuwa hivi sasa mimi niko kwenye tashahud na mwamkua Rasulullah. Assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, kuwa hivi sasa mimi na mwamkua Rasulullah, kuwa hivi sasa mimi Rasulullah ananijibu. Inakupitikia Alhabib. Ama ni kukaa tu ukawa watezesha vidole, au kukaa tu watezesha kidole. Unamwamkua Rasulullah kwenye tashahud, unamwambia Rasulullah assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Inakupitikia pale kuwa sasa mimi napeleka salamu kwa Rasulullah, kuwa mimi namwamkua Rasulullah. Hivi sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye pia ananiitikia, naye pia ananijibu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu yangu Muislam, pale wewe unapomsalimia Rasulullah popote pale ulipo, unaposema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yoyote atakayeniswalia, yoyote yule atakayenisalimia, basi mimi hurudishiwa roho yangu hadi nimrudishie salamu. Pale unaposema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, basi Mtume Mwenyezi Mungu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sifa ambayo yeye peke yake Allah anaijua, Mtume Muhammad hurudishiwa roho yake, asema hurudishiwa roho yangu hadi nimrudishie salamu. Kuwa na yaqeen alhabib, pale unapomsalimia Mtume, kuwa na yaqeen na Mtume sallallahu alayhi wasallam anakurudishia salamu. Bali Mtume anasema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, bakhili ni yule ambaye napotajwa kwake basi yeye haniswalii. Bakhili ni yule ambaye nimetajwa kwake na hakuniswalia. Mtume aliulizwa, vipi tukuswalie ya Rasulullah? Akasema qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka hamidun majid. Wassalam kama qad alimtum. Mtume aliulizwa, vipi tukusalie, vipi tukutolee salamu?
Mtume akasema, akanyamaza, alafu akasema, kwa sababu wewe ndugu yangu, ile kumswalia Mtume tu kwa wingi, jua wewe wamtamani. Naam akhi alkarim, pengine hatukujaliwa kumuona Rasulullah, hatukujaliwa kuwa masahaba za Rasulullah, lakini twainua mikono kwa Allah kumwambia ya Allah, tujalie kwanza, madam tuko hapa duniani, tujalie, tupa fursa ya kuweza kumuota Rasulullah, na tujalie tuwe katika watu wa ahlul janna, watu wa peponi, tuwe ni majirani wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Raha iliyoje iwe kwanza hapa duniani utamuota Rasulullah. Mtume asema, man raani fil manami faqad raan fa inna shaitana la yatamathalu bi, shaitani hajimathilishi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na raha iliyoje alhabib, kauli yako ya mwisho husn alkhatima iwe wasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Jambo lako la mwisho wewe wamtaja Mtume Muhammad, wasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allahumma arzuqna husna alkhatima, Allahumma arzuqna husna alkhatima, Allahumma arzuqna husna alkhatima, Allahumma ij'al akhiru kalamina min ad-dunya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أخي في الله, kwa kumalizia, ifanye sasa iwe ni ibada kwako, saa zote iwe ukimswalia Rasulullah, saa zote ukimfundisha mkeo, saa zote akiwa yuamswalia Rasulullah, akiwa yuwapika yuamswalia Rasulullah, wewe ikiwa na watoto wako iwe wamswalia Rasulullah, ikiwa mwatoka mwenda msikitini mwamswalia Rasulullah, mkiwa nyumbani mwamswalia Rasulullah. Iwe nyumba zetu baada ya dhikrullah ni kumswalia Rasulullah. Iwe wewe katika da'wa utawafundisha masahibu zako, utawafundisha majirani zako, utawafundisha Waislamu wenzako utukufu wa kumswalia Rasulullah. Asa wala alla, iwe saa zote ukimswalia Rasulullah, iwe pale unapokabiliana na malakul maut unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.